Kanuni ya Mungu ya kufanikiwa. Mungu anamwambia Yoshua, huyu ndiye mtu ambaye aliwarithisha wana wa Israeli nchi yao ya ahadi. Huyu ndiye. Musa alitaabika kuwatoa utumwani, akataabika nao jangwani, akaishia huko huko na yeye na watu wake. Lakini vile vizazi vilivyoingia kwenye ahadi, nchi ya ahadi, huyu Yoshua ndiye aliyehusika kuwaingiza. Sasa Mungu anampa kanuni ya kufanikiwa mpaka watu waingie nchi ya ahadi. Kanuni ya yeye kusimama imara, kuendelea kufanikiwa kwa vita yote iliyokuwa mbele yao. Maana huwa haturithi bila kupigana vita. Huwa hatupokei, hatuingii mahali petu pa baraka bila kupigana vita. Sasa Mungu anamwambia, ngoja nibebe hiki kitabu hiki cha Torati. Sasa mimi nakiita kitabu hiki, hii Biblia takatifu, ndio kitabu chetu. Wakati huo hawajawa na kitabu cha Agano Jipya, wana kitabu tu cha Torati, Agano la Kale. Anamwambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Unaanza hapo, kanuni ya Mungu ya kufanikiwa. Kitabu hiki cha Biblia kisiondoke kinywani mwako. Hivi wewe, hivi Mungu anavyosema kisiondoke kinywani mwako, nani anaweza kuniambia kwamba anamaanisha nini? Yaani ni Mungu huyu, sio mwanadamu. Kisiondoke kinywani mwako maana yake ni nini? Kisitoke, usiache kukikiri maneno yake kama alivyosema kwenye kinywa chako. Kuna mtu mmoja akawa atoa mfano fulani mahali fulani, akasema mahali ambako kuna sheria ambazo huwa haziwezi ukazikwepa hata kidogo, ni kwenye usafiri wa anga. Usafiri wa anga wakisema ndege haiondoki ni haiondoki. Haleluya. Anasema umechelewa kupanda, huondoki, huondoki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maana yake anasema ndege haiondoki, maana haiendi mahali popote ambako ilipaswa iende. Sasa Mungu anasema kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako, maana yake kisiende mahali popote nje ya kinywa chako. Kanuni ya Mungu ya kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunapaswa kuwa makini sana kwa maneno yetu. Hivi unajua kwamba ukifahamu nini Mungu anasema hapa, hutasema neno lolote ambalo sio neno la Mungu. Maana yako maneno ya kutosha huku. Ndio maana watu wa Mungu ambao wamejaza maneno haya Mungu ndani mwao, hawaneni wala hawaamui chochote nje ya neno la Mungu. Watu kama hao kwanza huwezi ukawakuta ni waongeaji ongeaji ovyo. Hata ukienda ukawataka shauri hawawezi wakaamua mara moja. Ni lazima wafikirie neno la Mungu linasema nini. Haleluya. Maana huwa hatupaswi kusema sema maneno yetu. Ni kitu fulani au kimeenda hivi, kinaulizwa hivi, Mungu anasema nini? Unataka kutoa ushauri, huna maneno ya ushauri wewe. Huna hekima ya ushauri. Tafuta neno la Mungu linasema nini juu ya hicho kitu unachokitaka kutoa ushauri. Haleluya. Unataka kufanikiwa, neno la Mungu lisitoke kinywani mwako. Watu wana maneno yao mengi mno. Punguza maneno, weka neno la Mungu. Usiwe msemaji semaji mno. Inakupasa kusema, sema neno la Mungu. Usiseme maneno ya huku duniani. Wengi kwa sababu ya vitu vya huku duniani tunazunguka, umesikia na vijana tunasikia huku, wengine ukisikiza manyimbo huku duniani, mamovie, wewe unazungumza kama wanavyozungumza kule. Rubbish. Weka neno la Mungu, sema neno la Mungu. Unataka kufanikiwa? Hakuna wimbo wa dunia, hakuna movie inaweza ikakupeleka kufanikiwa wewe. Inakuangamiza tu. Wale watoto wamesema huwezi kubarikiwa gizani. Nilipokuwa nawafundisha niliwaambia kwamba miziki, movie zote za dunia ziko gizani. Sasa wewe ni mwanafunzi unataka kubarikiwa, unataka ufaulu, wakati huko huku huku. Sahau, hutafanikiwa, hutafaulu. Na hata ukifaulu kwa manati manati hutaweza kusonga mbele. Labda Mungu akusaidie utoke hapo uingie nuruni. Jina la Bwana libarikiwe.